Wakati huo huo, ni afueni kwa wahudumu wa bodaboda kwani watapata leseni kwa ada ya shilingi 100 kwa siku kupitia ushirikiano kati ya Chama cha Magari cha Kenya na Mamlaka ya Uchukuzi NTSA pamoja na mashirika mengine. Mpango huu unalenga kuwahamasisha waendeshaji bodaboda wengi iwezekanavyo kupata leseni ili kupunguza ajali za mara kwa mara barabarani. Kulingana na takwimu rasmi, kati ya waendeshaji zaidi ya milioni 5 wanaofanya kazi nchini, milioni 2 pekee ndio walio na leseni.
Again, we input the ID number.
We are much more happy, na kwa wafadhili wengine ningeomba pia muweze mjiunge na AA tuweze kusaidiana because we still need more. Wenye wa helmet wamesema they are selling the helmet at 1000. We need you to subsidize the helmet also so that everyone, or to make it being paid in installments kidogo kidogo ndio mtu apate helmet.
We are committing 100%. We are behind this. We are not only behind this, we will support it. This was supposed to be launched 1.5, 2 months ago, but you know what was happening, so we had to let things settle down a little bit. That is where we have delayed. This is an initiative that we are also going to take it to the ministry.
We've been able to train quite a number of boda bodas, I would say in tens of thousands in the last 3 years. When we put them in class, we realize there's so much that they don't know. As we know in this country, majority of the boda boda riders, they get trained by their brothers, their friends, or somebody who probably is near them. But they don't know what is happening on the road. They don't understand the road signs. They don't understand when to keep right, when to keep left.
Na kwingineko, wauzaji maji wote nchini sasa